Kwa majina naitwa Halima Guyo, mimi ni area manager Safi Estate. Tumeitwa hapa jana kwa sababu ya vetting ya CDF ya bursary. So tumekataa leo, tumesema hatuwezi husishwa, hatuwezi ingia huko ndani, na madhumuni ya sisi kukataa kuingia ndani, wakati last time tuliitwa kama committee na tukaambiwa tutoe watoto, tukapatiwa nafasi saba saba. Mimi kama area yangu ya Safi Estate nilitoa watoto saba yatima na disable. So hiyo watoto hawakuwa wamepata. Tulichukuliliwa hizo form na tukapitiza kama committee, na hiyo watoto wajapata. Na hiyo watoto wakikuja hapa kwa ofisi wanaambiwa endeni ulizeni area manager yenu. Wazazi wanakuja kutuuliza sisi, nyinyi ndio mumepitiza, kwa nini hamjatupatia bursary? Sasa sisi malalamishi inakuja kwetu. So sisi kama area manager wa Bulapesa wote tukiwa watu 24 tumekataa leo kuingia vetting ya CDF, na sisi tumeamua hatuyuko ndani, na wazazi wa Bulapesa wasituulize, sisi hatuhusiki. Chama naye amesema hataki kujua, itaendelea tu, ni kazi ya serikali itaendelea. Mmoja wetu aliomba akasema sisi ya Bulapesa iholdiwe ndio tuweze kuongea. Chama manager amesema hatuwezi hold, sisi tutaendelea. So wamefanya kazi bila sisi, sisi hatuyuko na hawa wazazi wa Bulapesa, sisi hatuyuko ndani, wazazi wa Safi Estate, sisi hatuyuko ndani, watafute haki yao.
Majina najulikana kama Abei, chairman ya Area Managers Bulapesa. Siku ya leo tumekutana hapa tukitoa malalamiko yetu kuhusu ofisi ya CDF, mambo ya bursary. Bursary ya Bulapesa haitumiki kwa ile njia ambayo inatakana, haifikii kwa wananchi wale ambaye inahitajika. Kuna ukora unafanyika ndani ya hiyo ofisi. Tumejaribu kuongea kama village elders, tukiomba tukisema tafadhali tupatiwe uwazi ndani ya hii ofisi. Last time tulichaguliwa kama kamati tukiwa kwa hiyo board ya kamati ya bursary, na ile watoto ambaye tuliwaweka hawakupata. Sasa nafasi imesemekana iwe open, kila mtu anaweza kuapply, lakini ile kuapply inakuwa watu ambaye wako hata sehemu zingine wana apply hapa. Tukiambiwa sasa tukuje tufanye vetting, kwa sababu ile majina ziko hapo ni ya wenye wale wako kwa ofisi, ile majina ambayo ile watoto ambaye hawajiwezi ama yatima yale tunaweka hawaonekani. Ukienda kwa hiyo kompyuta yao ukiuliza wapi mtoto fulani, wanakuambia mtoto fulani ashapata pesa ishaenda kwa shule, lakini hakuna pesa yote ambayo imeenda kwa shule. Ile ni jina tu imewekwa kwa kompyuta, formality ya kuzuia mzazi. Mzazi akikuja sema mtoto wangu nilijaza na ambaye alipata, lakini hakuna pesa yote ambaye imeenda. Kwa hivyo malalamiko yetu, na hii shida haiko kwa ward zingine, ward ile iko naye ni Bulapesa.
Yetu tunajua watoto yatima, tunajua wale maskini wanastahili kupata basari. Hii ofisi ya CDF imeleta utaratibu hii kuweko hapo zamani, na saa hii sisi tumekataa kushirikiana na hawa kwa sababu mwaka uliopita ili tulipatiwa watoto saba saba na tukachagua wale the most vulnerable na ile yatima tulijaza, hawa watoto hawajapata, na ile system inaendelea ni ile ile ya mwaka uliopita. Kwa hivyo ofisi ya CDF ya Isiolo North ugawi yake ya basari sio ya haki kabisa, na wazazi wanatuuliza watoto wale wamejaza form last year hawajapata, alafu na maswali ilikuja kwetu, na hao wazazi wakikuja kwa ofisi ya CDF wanasema ulizeni Saberia ndio walifanya vetting, na hata sisi wenyewe hatujajulishwa kwamba wewe kwa kijiji fulani ama Bulapesa wamepata watoto wangapi, wale hiyo fund inaweza kuwalipia. Hakuna kitu tunaambiwa, tunaitwa tu kujeni. Haya, ile watu tunachagua hawapati. Kwa hivyo badala ya jamii yetu watulaumu, sisi tumejiondoa katika ugawi ya CDF basari ya Isiolo North. Ndio maana leo tuko hapa kama area managers kusafisha mkono. Kwa hivyo
Tuliweza kuchagua watoto na hawakuweza kupata, na nataka kuambia watu wa Bulapesa ile pesa imepatikana ya basari ni milioni 3.3, 3.3 million. Wazazi mkae mkijua hiyo pesa ni ya watoto wenu na mnafaa muifuatilie.
Sisi kweli ndio macho yenu katika kijiji, lakini kwa sababu sisi tumetaka kujua sana na tunataka haki tendeke, na tukaona tukanyimwa hiyo nafasi. Tumeweza hata kuongea na DO, amekuja ametuongelesha, chief ametuongelesha, lakini tulipofika pale ilikuwa ni kama tunaambiwa tufate vile tunaona system inakaa, na tukifata vile system inakaa, that's mean watoto wa Bulapesa ya maskini hawatafaidika. Sisi kama area manager tumeoga mkono na sisi hatumo katika hiyo vetting, na wale wako ndani huko ni wale walikuwa ni political appointed. Sasa sijui kama hauko katika mrenga ya Mheshimiwa Samal, sijui kama bursary utapata, kwa sababu wale wako huko ni wale walikuwa political, wanaitwa coordinators.
Ni coordinator.
Wanaitwa coordinators, na tukauliza hiyo coordinators ilitumika criteria gani kuchaguliwa, na pia wananchi wanawajua kama nani, tukaambiwa kitu ni above kuko juu, hiyo kitu imechaguliwa kutoka. Sisi tumesema kama area managers tutarokota kila mmoja ule aliwekwa kwa system na kupata pesa. Hiyo ripoti tunapeleka kwa, kama tutampata Josephine, tunataka Josephine ainterfere na hii maneno na hii habari ifike kwa mheshimiwa, kwa sababu Bulapesa is a part of Isiolo North, na hiyo pesa imeletwa kusaidia watoto ya Bulapesa, na sisi mgao wetu ni milioni 3.3. Kwa hivyo wazazi wa Bulapesa muamke, pesa yetu isitumike vibaya. Na sisi kama area managers sisi tuko bampa kwa bampa, na hata hiyo vetting inafanyika huko bado sisi tutafuatilia, ni watoto wetu, na tutataka kujua ni nani na nani amepata hiyo.
Ward zingine zote ziko sawa. Ward hii ya Bulapesa tunaomba Madam Josephine aingilie kati, because hiyo ofisi ya CDF ile dhulma inaendesha Bulapesa, watoto wa Bulapesa hakuna siku watafaidika.
Kwa hivyo wale wanahusika, kama kuna ile mtu anahusika ya ofisi ya CDF, hiyo kitu waingilie kati. Ile kitu naendelea hapa sio accountability na transparency hakuna hapa. Kwa hivyo ile ni wenyewe tu wanajaza, wanatuambia wale komiti ilikuwa imechaguliwa ati hiyo ni komiti ya chief. Na coordinator hiyo wanasema hata hatujui nani amechagua coordinator ya Bulapesa, na watoto ya Bulapesa tuko na shida. Kwa hivyo.